Simba yapata udhamini wa shilingi bilioni 20 kwa miaka 3, ambapo klabu ya Simba Sport Club imeingia makubaliano na kampuni ya michezo ya kubashiri ya Betway kuwa mdhamini mkuu kwa mkataba wenye thamani ya shilingi bilioni 20 kwa miaka 3. Afisa mtendaji mkuu yani CEO wa Simba Sport Club Zubeda Sakuru anasema udhamini huu unaonyesha namna Simba imedhamiria kuleta mabadiliko ya kuwa klabu kubwa. Ikumbuke udhamini huu mpya unakuja baada ya Simba kuachana na mdhamini wake mkuu kampuni ya MBet bila kuweka wazi kilichotokea, ambapo mwaka 2023 pande hizi zilisaini mkataba wa miaka 5 wenye thamani ya shilingi bilioni 26.1, ambapo safari hii Simba wameweza kuachana nao MBet na badala yake wakaweza kumgeukia Betway, ambapo kwa mjibu wa taarifa zilizopo kutokana na mtendaji wao wa Simba Sport Club anadai kwamba hii imetokana kutokana na dhamira ya Simba ya kutaka kuwa klabu kubwa barani Afrika, hivyo wameweza kuingia mkataba huo. Kutokana na utaratibu huo, basi Simba imeweza kuvunja mkataba na MBet bila sababu yoyote, kwa kuwa mara ya kwanza mwaka 2023 imepita takriban miaka 2 na kadhaa, waliweza kuingia udhamini na MBet ambao ulikuwa ni wa takriban bilioni 26, lakini huo ulikuwa ni kwa miaka 5, ila huu walioingia sasa ni wa miaka 3, ambao kwa miaka 3 hiyo unaweza kusema ni takriban bilioni 20, na ukichukua bilioni 20 kwa miaka 3 tafsiri yake ni kwamba kila mwaka basi Simba atachukua kiasi cha takriban bilioni 6 na pointi hivyo na kufanya bilioni 20 na kufanya kwa mjibu wa afisa habari kudai kwamba Simba imeweza kuingia udhamini huo mnono baada ya kuachana na MBet ambao wao wamekuwa na Simba kwa takriban miaka 2 au misimu miwili mpaka sasa, ambao wameweza kutumikiwa akiwa na klabu ya Simba Sport Club, ikiwa ni mwendelezo wa wadhamini kuweza kuwekeza kunako klabu ya Simba Sport Club. Safari hii kampuni hilo la kubeti la kimataifa Betway ambalo linaunganisha timu kadhaa za Ulaya ikiwemo Arsenal na Man United.